Wawakilishi wa Tanzania kwenye Ligi ya Mabingwa Afrika wanaovutia kasi wapinzani wao Al Ahly kuelekea kwenye mchezo wa Ligi ya Mabingwa Afrika unaotarajiwa kuchezwa Machi Mosi 2024. Ikumbukwe kwamba Yanga ina uhakika wa kushiriki hatua ya robo fainali baada ya kukusanya jumla ya pointi 8 kwenye kundi D ambalo vinara ni Al Ahly. Ikiwa itapata ushindi kwenye mchezo huo, itakamilisha mwendo ikiwa namba 1 kwenye kundi hilo. Msafara wa Yanga umefikia Royal Kempinski Hotel ukiwa na jumla ya watu 60, ambapo msafara huo umegawanyika makundi matatu: wachezaji 24, benchi la ufundi wapo 13, watendaji pamoja na maofisa wakuu wa klabu wakiwa 23, ikiwa ni kamili kwa kusaka ushindi ndani ya dakika 90. Februari 28, kikosi cha Yanga ambacho kimewasili Misri kilianza mazoezi kwa mara ya kwanza Cairo International Stadium, ambapo hapo watacheza mchezo wao dhidi ya Al Ahly Machi Mosi. Meneja wa Yanga Walter Harrison ameweka wazi kuwa sababu kubwa ya kufanya mazoezi siku mbili kabla ya mchezo ni kutokana na uwanja huo kuwa kwenye matumizi mengine ya mchezo wa ligi siku moja kabla ya mchezo wao huo wa hatua ya makundi. Tumefanya mazoezi siku mbili kabla ya mchezo wetu dhidi ya Al Ahly kwa kuwa tunatakiwa kufanya mazoezi siku moja kabla ya mchezo wetu. Klabu ya Zamalek itautumia uwanja huo, hivyo tumefanya mazoezi kwenye uwanja ambao tutautumia kabla kwa ajili ya kuwa tayari kwa mchezo wetu huo. Ikumbukwe kwamba kwenye mchezo wa kwanza uliochezwa uwanja wa Mkapa, wababe hao ambao wametinga hatua ya robo fainali walitoshana nguvu kwa kufungana bao 1-1. Lile la Yanga lilifungwa na kiungo Pacome Zouzoah.